Mungu anaposema zaeni mkaongezeke, eneo lake mimba zake zinapotungiwa ni kichwani, na kwa kuwa kila mtu ana kichwa huwa anawaza. Hicho hicho kichwa chako ndo wokovu wako, hicho kichwa chako ndo injini ya kutoa kwenye lolote. Wale ambao wamepita mashuleni, unaelewa, unaweza ulikuwa umechelewa kwenda shule, labda umechelewa kuamka, na unajua kabisa Mungu wangu, walimu wanasimama barabarani wanasubiria wachelewaji, au wanapita, ukichelewa unakuta mwalimu ameshaingia darasani, unasimama nje kugonga hodi, unatoka wapi? Unatunga uongo yaani kiasi kwamba mwalimu anaelewa. Lakini naomba nikuulize, hiyo akili iliyokunusuru na viboko ilienda wapi? Ulipokuwa mkubwa ilienda wapi? Kwa sababu ulikuwa unatumia kichwa, unakuja na jibu linalokutoa kwenye matatizo. Sasa hivi serikali haitujali, wao wanakula wenyewe tu. Serikali unayo kichwani, serikali ya ubongo wako. Kila mtu utakayekuta amepiga hatua anatumia akili vizuri. Katafute mtu ambaye amebadilisha chochote, ambaye hakutumia akili. Mungu alipomuumba mtu akumjengea nyumba, ingawa alijua atasinzia. Mungu alikuwa anajua tu ukilala chini mbavu zikauma, utaanza kufikiria nini uweke ili zisiume. Ndio tukaja hadi kwenye godoro, ni watu walikuwa wanaumia mbavu, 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 mgongo, mwishowe weka majani, amna bado bado, weka nini, weka ngozi, bado bado. Hivi wakaumiza kichwa mpaka tukafika kwenye godoro. Mungu anajua kabisa chochote utakachoweza ukiona ndani unaweza ukakizaa nje, ila wewe umeambiwa hamna uwezi, mizimu haipo hapa. Alafu nikuulize, hiyo mizimu mnayo ninyi tu akina Dewji hawana? Yaani mizimu mnayo warokole tu, kwa sababu hakuna familia isiyokuwa na wafu, mababu na mabibi waliokwisha kufa. Ipo. Kila familia ina watu waliokwisha kufa. Tena wengine walikufa katika dhambi na uchafu na mambo ya hovyo. Kwa kama ni laana za ukoo, kila ukoo unazo. Lakini pia kila ukoo una baraka zake. Usiangalie upande wa laana tu, kuna baraka za ukoo. Mimi nimeona kuna familia ambazo zina baraka ya biashara. Yaani babu alikuwa anasafiri enzi za wakoloni, wanasafiri kwenda kuuza vitu, wanafanya biashara, anakata miezi 6 mbali na nyumbani kwake. Baada ya miezi 6 anarudi akiwa amefanya biashara, ana pesa au ana vitu, wanasema alikwenda kutafuta mababu. Mi babu yangu alikuwa anatoka kule Karagwe Kagera, anakwenda Uganda kutafuta hela enzi za ukoloni. Anakaa miezi 6, anafanya vibarua kwenye mashamba ya watu, akija kurudi anarudi na labda na redio, anarudi na nini, anarudi na kitu kinachoprove kwamba amepata. Kadhalika hata wewe familia yako ina kitu ambacho kwenye hicho amtumii nguvu. Ndugu zako kadhaa waliojaribu biashara wanakwenda, ila cha ajabu wewe unatuambia niombee nijue cha kufanya. Si uangalie kwenye ukoo wenu huwa nini kinafanya kazi. Kila familia ina jambo ambalo inaliweza. Kuna familia zimetengenezwa kwa ajili ya uongozi kabisa. Unakuta wote, babu alikuwaga waziri, baba akawa nani, watoto wote wako serikalini. Wapo watu wa hivyo. Hadi hao wadogo wameshaanza kuandaliwa tayari, wameshaingia sio kwenye UVCCM wapi, sio kama unanielewa ninachosema. Kuna familia wao huwa ni wafanyakazi wa serikali, yaani wote wana neema ya kuingia kwenye mifumo. Sasa hizo ndo tunaita baraka za